إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثل له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunabudi kuzirejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutujalia mimi na wewe tukawa ni Waislamu tena wenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, tuzirejesheni shukrani kwa Allah kutujalia mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wenye kufikiwa na mwisho wa mwezi huu ambao ni mwezi wa Shaabani, tukiwa tuko katika hali ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa tutajaliwa na Allah kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya kutujalia sisi tukawa ni wenye kufikiwa na mwezi huo, kwani wapo wenzetu tuliokuwa nao Ramadhani iliyopita na miezi iliyopita, lakini kwa muda mfupi uliobakia ili kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, hata wao pia walitaka wafikiwe waipate ofa kama hii ya mwezi huu unaopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwahitaji na wao wakawa ni wenye kuitikia mwito kama ule. Tumuombeni Mwenyezi Mungu awajalie wale waliotutangulia zile saumu zote walizozifunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala aende akawalipe, na sisi ambao kwamba tumebakia, tumuombeni Allah atujalie saumu zetu zilizopita ziwe ni zenye kukubalika, na hii tunayotarajia kuingia kuanzia kesho au kesho kutwa, Allah atuwezeshe tuifunge kulingana na sheria alivyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Ta'ala, maudhui yetu ya leo tutazungumzia min fadail siyam wa fawaidati, tutazungumzia faida ya saumu na fadhila za saumu Na faida yake inayopatikana ndani ya saumu. Saumu ni katika ibada ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradisha pale aliponadi katika Qur'ani akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haya ni maneno ameyazungumza Mwenyezi Mungu kuwaelezea waja wake, kuwanadia wale waja walioamini. Ametangulia kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, nimewafaradhishieni au nimewaandikieni nyinyi swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama nilivyowafaradhishieni au nilivyowaandikieni waliokuwepo kabla yenu nyinyi, lengo na madhumuni ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo malengo ya swaumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutufanya sisi waja wake tuwe katika hali ya kumcha au kumwogopa yeye, kufuata yale ambayo kwamba aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika fadhila za saumu na faida zake, kwanza tuangalie taarifu siyamu, maelezeo au tutakapoulizwa nini saumu tutajibu nini? Maana hakuna jambo au hakuna kitu ambacho kwamba kipo katika lugha ya Kiarabu isipokuwa kina taarifu yake. Ukiulizwa mtoto nani, sasa utaleta taarifu yake mtoto kilugha au istilahan au shar'an, uelezee maana ya mtoto ni nini kilugha au kiistilahan au kisheria. Kwa hiyo hii somo pia ina taarifu yake. Sasa taarifu ya somo ni ipi? Asema asiyam wa saumu lughatan al-imsak. Asiyam wa saumu lughatan al-imsak wal-kuffi an shay'in. Anasema saum na kufunga kilugha, maana yake, taarifu yake kilugha, anasema al-imsak ni kujizuia, walkufi an shay'in, na kufunga kitu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye kwamba itakuwa amejizuia na kitu akafunga baina ya yeye na kujizuia na jambo lile kutolifanya, huyu kisheria kilugha yuko katika saumu. Mtu yeyote atakayejizuia na maasi ya dhidi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kilugha huyu yuko katika saumu. Wayastamalu fi kulli insan, na inafanyia kazi katika kila kujizuia. Hii saumu kilugha inafanyia kazi katika kila kujizuia na kufanya jambo, sawa ni jambo zuri, ukajizuia kulifanya jambo lile ili watu wakafanyaje, sije watu wakakuona wakawa ni wenye kukusudu na jambo lile, ukasema acha kwanza nizuie watu wasione. Kilugha huko katika somo. Ukajizuia na masala ya haramu aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, upo katika saumu na mengi mengineyo ambayo kwamba mja atakuwa ni mwenye kujizuia nayo, kufanya jambo ambalo kwamba litamuudhi mtu na labda akilifanya jambo lile litaleta fitna, watu watakuwa ni wenye kugombana, ukawa ni mwenye kujizuia nalo, kilugha huku katika somo. Qala taala ikhbara an Maryam alayha salam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwelezea Maryam binti Imran aliposema maneno haya, inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga. Sasa hakuwa amefunga kisheria, bali ilikuwa amefunga kilugha. Anasemaje?
Asema ei sumti wa imsakan anil kalami, ni kule kujizuia. Kwa nini? Kwa mazungumzo. Maryam alipokuwa ametoka katika mji kwenda kujifungua Nabii Isa, maneno aliyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja ni hili la kuambiwa ajizuie kutozungumza na watu. Ndio alipozungumza maneno haya Maryam akasema, inni nadhartu lirrahmani sawman falam ukallimu alyawma insiya, akasema leo sitozungumza. Kwa hiyo alijizuia kwa kupitia nini? Kwa kupitia maneno, kutojibu watu maswali ambayo kwamba ataulizwa baada ya kuonekana na yule mgeni aliyokuja naye. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya saumu kilugha, kujizuia kwa kila jambo ambalo kwamba itakuwa mja ana uwezo wa kulifanya, lakini akaamua kujizuia nalo, huyu itakuwa anahesabika kilugha yupo katika saumu. Wa fi shar'a, na katika sheria anasema al-imsak anil mafturat, ni kujizuia juu ya kula. Sasa hii ndiyo sheria ya saumu, na ndio ambayo kwamba imewekwa ndani ya mwezi huu tunaotarajia kuingia kesho au kesho kutwa, kujizuia na nini? Na kula. Min tuluu alfajri ila ghurubi shamsi, kutokea kuondoka kwa alfajiri mpaka kupinduka kwa jua au kuzama kwa jua, kama vile alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipoelezea masala ya saumu, akaelezea muda na wakati ambao kwamba saumu inaanza kubainika kwa uzi mweupe na uzi mweusi. Ndivyo alivyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu kataja uzi mweupe na uzi mweusi, hakumaanisha uzi mweupe na uzi mweusi, alimaanisha giza na mwangaza. Pale inapoingia alfajiri, ingawa jua bado halijatokea, jua halijachomoza, lakini alfajiri ikiwa inaondoka, kuna ile nuru ya mwangaza ambayo kwamba unaweza kutambua kinachopita. Sasa pale ndipo saumu inapoanza. Kwa hiyo nasema ni kujizuia kwa kula min tuluu alfajri ila ghurubi shams, ni kujizuia kwa kula kwa kutoka kwa alfajiri au kuondoka kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, linapopinduka lile jua. Inapofika magharibi, mawingu mekundu yameshajichomoza, ikajulikana na kubainika kwamba sasa hivi ni wakati wa magharibi. Hapo ndio saumu inamalizika. Sasa mtu anafanyaje? Anaruhusiwa kula. Kuna adhana inayosomwa, ndio watu wakafanyaje? Watu wakafungua. Lakini hii adhana haikuja kwamba eti ni sheria miongoni mwa sheria za watu kufungua, bali adhana imekuja ni nidaa, kuita watu kuja katika nini? Ibada ya swala. Ama tukiiweka katika masala ya saumu, itakuwa imewekwa kuondoa shaka na ule muda ambao kwamba uko pale, mtu atakuwa yuko na wasiwasi, ili asiharibu saumu yake, basi hana budi yeye kusubiri adhana. Basi akifungua itakuwa amefungua kwa muda ambao kwamba itakuwa hana shaka nao. Lakini kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema watu wafanyeje? Wacheleweshe daku na waharakishe kufungua, bimaana dakika 5 kabla ya adhana unaweza kula, bora iwe jua limeshazama na ule muda umefika. Kwa hiyo ni kujizuia kutokamana na kula. Hii ndio maana ya saumu, kama alivyotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ya kwamba hii saumu ni ya wale walioamini, lakini pia kuna watu ambao kwamba wanafunga.
Je, saumu yao ni saumu ya kisheria au ni saumu ya kilugha? Aljawabu ni kwamba saumu yao haipo katika lugha wala haipo katika sheria. Kwa nini? Kwa sababu saumu ya ambayo iko ndani ya sheria ni kujizuia na kula, ni kujizuia na kunywa, ni kujizuia na tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na mengi mengineyo ambayo kwamba yatakuwa hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale wanaofunga ambao wakidai wako katika saumu na saumu yao haipo katika sheria, hawa wanajizuia kula tu, lakini wanakunywa. Na bali pia kuna watu wanafunga kwa ajili ya kumwona nani? Kumwona Yesu. Hizi saumu zipo. Sasa hizi si saumu za kisheria na ni saumu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazikui wala hazina ujira ndani yake. Ndio yale yaliyotokea miaka 2 au 3 iliyopita, watu wakawa ni wenye kufunga mfululizo mpaka wakafikiwa na mauti, wamejidhulumu nafsi zao. Ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haifanywi hivyo, inafanywa kwa mizani aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukaambiwa tufunge kuanzia kwa kuondokewa kwa alfajiri mpaka litakapofanya nini, litakapopinduka jua. Ama waliokuwepo kabla yetu sisi katika saumu walikuwa na sheria, sheria ambayo kwamba ilikuwa ni ngumu. Lau ingelikuwa sheria ile bado kwetu sisi ipo, wallahi tusingeliiweza. Sheria gani? Moja kati ya sheria ilikuwa mtu ambaye kwamba amefikiwa na mwezi wa Ramadhani, alafu ikawa mke wake amelala usiku, yupo ndani ya usingizi, haruhusiwi kumwingilia. Kwa hiyo hili sisi tusingeliweza, kwa sababu ilibainika kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wenye kushindwa na sheria kama hii. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha maneno akasema, uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum. Hii aya ilikuja au iliteremshwa baada ya sahaba kushindwa kujizuia katika usiku ule, akamwamsha mke wake, fanye nini? Wafanye lile jambo hali ya kuwa mke ilikuwa amelala, na ilikuwa sheria hairuhusu. Na pia kulikuwa na sheria ya mtu atakayelala akafikiwa na magharibi, watu wakafungua wakaenda kula, je, ikiwa bado amelala, basi mtu huyo haruhusiwi kula mpaka kesho magharibi. Kwa hiyo hili pia maswahaba likawa ni wenye kushindwa nalo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuhakikishia masala kama haya, ili mimi na wewe tuweze kupata faida na fadhila za hii saumu. Kisha akasema maaniyati ta'bud Allah ta'ala, pamoja na nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hiyo ibada zote ambazo kwamba zimemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ibada zimefungamana na nia. Kwa hiyo saumu, swala, zaka, hija na kila jambo ambalo kwamba limeasisiwa ni ibada, hili jambo linakwenda na nia. Allah Subhanahu wa Ta'ala analilipa kulingana na nia ya vile mtu atakavyonuia. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Asema innamal a'malu binniyat, hakika ya kila jambo laenda kulingana na nini? Kulingana na nia, na kila jambo linalipwa kulingana na nia ya vile mtu atakavyoiweka. Kwa hiyo atakayeweka nia ya kuja kuswali ikhlasu lillah, Allah atamlipa kulingana na nia yake na atakwenda kuona ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule atakayeweka nia ya kuja kuswali ili watu wamuone, basi Allah atamlipa vile vile. Hii itakuwa ni riaa, na ndiyo kitu ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla afe alikisisitiza sana na kuwa na hofu nacho, kuambia maswahaba zake, hakuna ninachokihofia kati yenu nyinyi isipokuwa shirki ndogo.
Maswahaba wakamuuliza, ni ipi shirki ndogo ya Rasulullah? Wakamwambia, Mtume akamwambia, shirki ndogo ni riaa, mtu kufanya jambo ili aonekane au asemwe, aambiwe kwamba fulani pia na yeye yuwafanya. Kwa hiyo huyu itakuwa amekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia vile vile ya saumu, atakayeweka nia kwa ajili ya kufunga funga ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na nia yake. Bali pia kuna watu wanaweka nia ya kufunga ili hali wanafungia mizimu. Haya mambo yapo na yanatokea. Utakuta watu au mtu yuko ndani ya saumu, kapewa sharti afunge siku 7, na akawa yukofanya anafunga siku 7 ili yale anayoyataka yawe yatatimia. Au akaambiwa una habari gani wewe? Ah, sina. Hili jambo lako wewe mpaka liwe funga mwezi wa Ramadhani, hii Ramadhani inayokuja, kwa hiyo wewe funga. Na huyu mtu akawa ni mwenye kufunga ndani ya Ramadhani. Sasa huyu hana malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nia yake haikuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali nia yake ilikuwa ni kuabudu mashaitani au ili afikiwe na yale mahitaji anayoyataka. Kwa hiyo nia ya kuweka kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo jambo ambalo kwamba litakwenda kutufanya sisi tuwe ni wenye kufaulu katika ibada hii ya mwezi wa Ramadhani, pamoja na ibada nyingine ambazo kwamba Allah Jalla waala amezifaradhisha na kuziamrisha waumini wawe ni wenye kuzifanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumeona taarifu ya saumu kilugha na kisheria kama tulivyoelezewa na muallifu kitabu, na tukapata ya kwamba hii saumu ni mtu aweke nia ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi tunayonukuu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakakaa wanazuoni kuielezea hadithi hii, wakasema kila ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuandika au kutunga kitabu cha hadithi, basi ni bora awe ni mwenye kuanzisha mlango ule au kitabu hicho na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kuonyesha ubora wa nini? Ubora wa nia katika ibada au nia katika mambo ambayo kwamba yamefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumesema maudhui yetu ya leo tutakumbushana faida za saumu au fadhila za saumu na faida inayopatikana katika saumu. Tukaelezeana taarifu ya saumu kilugha na kisheria. Sasa kwa muda uliobakia tuingie katika maudhui yetu hasa, tusikilize tumeelezewa nini au tutapata faida gani katika masala ya saumu. Asema asiyam min a'zam ta'ati llahi ta'ala yataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida au ubora wa saumu na faida zake, anasema min a'zam ta'ati llah, ni katika ukubwa au ni katika taa kubwa, yataqarrabu biha ila Allah subhanahu, itakayomkaribisha, itakayomfanya mtu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuthabu almu'minu alayhi thawaban la hududu lahu, na atathawabishwa au atalipwa thawabu mu'min, thawabu nyingi ambazo kwamba hazina hesabu, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga ikhlasu lillah, Afunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, si kwa ajili ya mtu wala kwa ajili ya mzimu. Kwa hiyo huyu kwanza atakuwa ni mwenye kujikaribisha, kujikurubisha, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu hatamwacha, bali atamlipa thawabu zilizo nyingi ambazo hazina hisabu. Atalipwa mja kama yule. Kwa hiyo ni jambo la kupendeza kwa mwanadamu kuwa ni mwenye kujipinda kufanyaje, kutekeleza ibada hii ya saumu, ili awe ni mwenye kujikaribisha kwa Allah, pia awe ni mwenye kulipwa malipo thawabu zilizo nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabihi yubaidu baina wajhuhu wa baina an-nar. Vile vile pia hii saumu inamuweka mtu baina yake yeye na baina ya moto, ikawa inamuweka mbali baina yake na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kuwekwa mbali na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya saumu aliyoifunga ili kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihi yastahiqu al-'abdi dukhul al-janna, vile vile pia inamstahiki mja ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufunga kwake, lakini somo ambayo kwamba itakuwa imeelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo haina riaa wala haina jambo lolote ambalo kwamba litakuwa ni lenye kubadilisha au kuharibu somo kama ile. Min babi khassa, katika mlango khasa ambao kwamba mlango huo umewekewa watu waliofunga. Kuna mlango maalum katika milango ya pepo. Huu mlango Mwenyezi Mungu ameuweka ni special kwa wale waja wake ambao kwamba watakuwa ni wenye kufunga. Wa bihi yafrahu al-abdi inda liqaa rabbih, vile vile pia itakuwa ni mwenye kufurahika mja wakati wa kumuona au kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati siku ya Kiyama mja amekwenda kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mwenye kuonyeshwa saumu yako ni hii, tangia umeanza kufunga basi saumu zako hazikuwa ni zenye kuharibika, bali ulikuwa ukifunga kiikhlas walillah. Kwa hiyo ujira wako ni huu. Huyu mja itakuwa ni mwenye kufurahi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika saumu, na tuzikute saumu zetu ambazo hazina nuksani kesho yaum Kiyama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittibaa. Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittibaa. Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittibaa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa lidhikrillahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila.